الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Na pia kitu ya kwanza ningeuliza moja tu, kila dini inakuaga na sheria.
Haya, chairman ameingilia kati.
Kitu ya pili nisikize.
Chairman, naitwa Isaac, na wewe?
Kabisa.
Asante. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mkristo.
Ubarikiwe. Hapa nimsalimie mzee wangu pia. Habari mzee wangu?
Oh, uzuri.
Salama.
Eh.
Mimi naitwa Isaac, na wewe?
Naitwa Mutuku.
Mutuko.
Eh.
Mutumia. Wakumangaliwa mo. Ah, sijamaliza, mbona maiki unarudisha haraka? Mutuku umetekaliwa.
Numete Masaku.
Masakuni nene na kwani umeteketui.
Eh.
Nezi Kitui mwa kwa ngilo.
Eh, nikwisi.
No tofauti wewe Mkristo na kwani Muislamu.
Eh.
Lakini tumetengalie mwa.
Eh, ni sawa.
Andomone aloke mwe kati wo.
Ni sawa.
Asante. Bila shaka wewe Mkristo.
Eh, mimi ni Mkristo.
Wenda kanisa ewe nana motika Muislamu naenda New Apostolic Church na mwini mzee mno wa kwaya.
Eh.
Lakini na kila fence.
Eh.
Ndizika ano ndonga.
Nienda Good News.
Wenda Good News.
Eh.
Na mwini mzee mno wa kanisa ndukambone wa. Na kwata sauti sionde.
Eh.
Soprano nebo, alto nebo, tena nebo, bass na kuno umewa.
Eh.
Ambisikiza nesema.
Eh, nakwigwa.
Lakini kecha ndetie ku ite ngwenda kutabia cho chau.
Eh. Undavye.
Na kune kenda ukengale ngumanthia kanzu katiwo. Ewe, ukengale ngumanthia kanzu katiwo ma.
Nikamantha muthenya ungi.
Aya, kanzu kwa manthia muthenya ungi lakini kecha ndetie ku ngutavia umunthi. Aya. Inukire bawe apatie kijana. Kijana amenipatia jina ya kizungu peke yake. Ya nyumbani ni gani?
Asigali.
Ha?
Asigali.
Kutoka sehemu gani ya Kenya?
Kitale.
Kitale. Msakulo. Mundu kwa mundu. Una swali ya kuuliza? Naona umeshika kitabu. Tukuulize ama kuna jambo uliobakisha uulize?
Niulize.
Uko na swali? Karibu. Ndio wanaume namna hiyo. Angalia, karibu pale. Ndio namna hiyo. Karibu sana. Tukuulize ama kuna jambo iliyosalia?
Niulize sasa.
Nikuulize.
Ndio.
Naja kwako. Mpatie huyu. Na umesema una swali ya kuuliza.
Asante. Nina swali.
Naitwa Isaac, na wewe?
Naitwa Vincent
Vincent nani?
Ishavale.
Asante. Bila shaka ni Mkristo.
Nina swali.
Haya, swali.
Swali ndio hili.
Na
Kwa katika ile dini ya Uislamu, nyinyi mnaamini ya kwamba Mungu anaangalia nafsi ama mwili? Anaangalia nafsi ama mwili?
Mungu anaangalia nafsi au mwili?
Kwa sababu mwili na nafsi ni vitu mbili tofauti.
Naam.
Yeah. Kwa hivyo nyinyi mnaamini Mungu atahukumu nafsi ama mwili?
Aha.
Yeah.
Hapa maisha duniani ama baada ya maisha duniani?
Baada ya maisha ya dunia.
Ina maana siku ya mwisho Mungu atahukumu mwili au nafsi?
Yeah. Yeah.
Haya. Yahya Isa, Mungu siku ya mwisho atahukumu mwili au nafsi? Haya. Hiyo siku ya kiyama, yani sio hapa duniani.
Ndivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala atamani lakmalani ala man ba'athahu Allahu rahmatan lil alamin. Naam kaka, vipi hali?
Salama.
Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atahukumu hivi, ataihukumu ile nafsi, sawa eh? Na atahukumu ile mwili kwa ile sheria ambayo kwamba aliziwekea, zote zitahukumiwa.
Asante. Ningependa kuuliza pia. Kwa hivyo unamaanisha katika ile siku ya kiyama mwili utakuwepo? Utatoka wapi kama umezikwa?
Itatoka wapi?
Yeah.
Mpatie huyo. Danieli 12:1.
Haya, kitabu ni cha Danieli 12:1.
Naam. Unajua hawa wanaamini kwanza kuna kule kukua, sijui mtakuwa sijui nini, mtakuwa na mabawa. Yaani vitu vingine ni mahubiri tu, lakini havimo kwa Biblia.
Haviko kwa Biblia. Ndio unasikia ile ushuhuda tutakwenda kuimba na malaika. Na ndio unaenda kuimba na malaika, utoe masiara duniani upeleke mbinguni huko. Sasa 12:1 Danieli.
Haya, ninayo inasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa
Naam. Wakati huo kiyama. Naam. Sana. Ndio. Sana. Hiyo siku ya kiyama mtakuwa na taabu sana. Naam.
hata wakati huo huo.
Naam.
Na wakati huo watu wako
Na wakati huo watu wako wataokolewa.
wataokolewa, kila mmoja.
Kwanza mpatie. Hapa Biblia inazungumzia maudhui ya siku ya mwisho, sawa? Siku ya kiyama.
Ndivyo. Ya.
Na wewe uliuliza swali kuhusiana na siku ya haya, malizia.
Ya kiyama.
Tena wengi wa hao.
Wengi wa hao mpatie. Wengi wa hao watu wako, wengi wa hao, sawa eh?
Ya.
Ina maana kutakuwa na watu na miili, sawa?
Haijataja mwili pekee.
Mtu anaweza kuwa bila mwili.
Ndivyo nafsi inaweza kuwa bila mwili.
Mtu.
Haijataja mtu jamani, ama
Nasema hivi, mtu anaweza kuwa bila mwili.
hapana.
Mtu ni mwili, sawa?
Na pia kuna nafsi. Nafsi ndio zinaunganika ndio zijenge mwili.
Sasa ndio nakwambia hivi, nafsi ni kijipande kidogo ambayo kwamba Mungu ameweka ndani.
Lakini hicho ndio kinachozungumza ndani yake.
Hata sikia malizia andiko Kiswahili.
Haya, inasema hivi
Unajua Kiswahili naye wale watu wa Chunda na huku Kizingitini walituharibia Kiswahili.
ni kigumu kweli.
Ilikuja kapata maradhi huku Nairobi, ilienda ikiwa taabani huko Uganda, huko watu wa Burundi na Rwanda walifanyia mazishi, ikazikwa Kongo. Naam, ehe.
Na huku ni matanga.
Huko ni matanga tu na misiba. Naam.
Inasema hivi tena wengi wa hao walalao katika mavumbi,
Ehe. Wengi wa hao walalao mpe. Kinacholala katika mavumbi ni nini?
Mwili
Mnaambiwa roho inarudi wapi?
mbinguni,
Na mwili malizia.
ardhini.
tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi
Sasa hao walalao katika mavumbi ya nchi wana mwili, mpatie.
wataamka,
Wana mwili, sawa?
Ndivyo wataamka
Watafanya nini? Wataamshwa siku gani?
ya kiyama,
Malizia.
wengine wapate uzima wa milele.
Mpe. Hao wenye mwili wengine watapata nini?
uzima wa milele
Wataingia katika uzima milele na nini?
na mwili,
Ni roho itaingia kwenye mwili.
nafsi
Mpatie. Anacheka. Ina maana nafsi inalala katika ardhi. Vichekesho. Naam.
Ameelewa sana.
Ehe.
Inasema wengine wapate uzima wa milele.
Mpe. Hao wanaoamka katika mavumbi ya ardhi, sawa? Wakiwa na nini?
na mwili,
Wengine wataingia katika
uzima wa milele,
sawa, na wengine malizia.
Haya, na wengine aibu na kudharauliwa milele.
Naam. Mpe. Wengine wataamka na miili katika ardhi, sawa? Aibu.
milele.
Anarudisha maiki mwenyewe. Haya, una swali nyingine? Ameelewa? Alafu nyonge taratibu.
Safi
Lazima uwe safi. Mpe maiki. Na tumesema kinachoweka safi ni nini kaka?
maji.
Kwa nini Waislamu umeuliza? Msikitini tumeweka maji au tunatumia maji, sawa?
Sawa.
13:5 Yohana.
Haya, kitabu ni cha Yohana 13:5. Safi nishatua hii hapa inasema.
Yaani mwalimu, umeenda umefanya haja kubwa, umeharisha, alafu uchukue karatasi ujipanguse, ujipanguse, ubwage, ujipanguse, ujipanguse, ubwage, uvae suruale, alafu piga koti na tai, vesti, jasho lote hili.
Naam.
Ukipita pita hivi mwalimu, kijocho joto kikiingia hapo, mainzi akikufuata nyuma utamlaumu nani? Bwana,
Hatari.
hatari.
Naam.
Umeenda haja, umekojoa, umetingisha, umerudisha. Mchana umekojoa, umetingisha, umerudisha. Osha na maji. Endelea na haya mwalimu.
Haya, inasema 13:5, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Endelea.
Hivyo Iwaja kwa Simoni Petero, huyo akamwambia.
Ndugu yangu, Yesu ametia maji katika bakuli, akawatawadha wanafunzi wake 12 miguu. Alipofika kwa Simon Petero ambaye ndiye jiwe, aliyeambiwa, nami nakuambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Yesu akasirika, akamwambia Petero, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Alipofika kwake akafanyaje?
Hivyo iwaja kwa Simoni Petero, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Akamwambia nini? Bwana,
Yesu akajibu akamwambia,
Nifanyalo?
wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Maliza.
Petero akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Ndugu yangu, Petero amekataa, anasema wewe hutanitawadha miguu yangu kamwe. Endelea.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Una nini? Haya mpendo. Yesu amewafundisha wanafunzi wake kufanyaje?
Aliweza kuwatawadha.
Unajua maana kutawadha ni nini?
Hiyo ni neno ambalo limeweza katika Kiarabu, ni neno ambalo limeweza kutolewa katika Kiarabu kuleta katika Kiswahili.
Tafsiri yake unajua ni nini?
Kwa Kiingereza is just washing.
Biblia inasemaje? Nini maana ya tawadha?
Haya, neno tawadha, maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Maana yake
Neno tawadha hili hapa, ndugu yangu, linasema ninawa au oga mbele ya kusali.
Mpe. Kwa hiyo kabla hujasali ufanyeje?
Kutawadha
Ndio maana Waislamu tumeweka nini?
maji.
Umeelewa?
Sawa, na hapo nimekupata na kuja kwangu.
Ngoja, point A nimepewa A na B.
Yeah.
Point A, umeelewa? Tumeweka maji pale ili tutawadhe tunapoingia katika ibada, kwa sababu ni fundisho Mungu alimfunulia Yesu akafundisha wanafunzi wake.
Ni sawa.
Mnafanya hivyo kanisani?
Sisi hatufanyi.
Na aliyefundisha ni nani hapa?
Ni Yesu.
Na mnampenda.
Aya, wacha nikuje kwangu.
Kuna B lakini angoja kujibu hapo.
Si tumalize A pamoja ndiposa tuje kwa B.
Haya, wanasemaje?
Ukisoma Biblia, wacha tuanzie mwanzo. Kitabu ambayo umeweza kusoma.
Unatuelimisha nini?
Yohana 13.
Unatuelimisha nini?
Ni kwa sababu ni kuhusu maji.
Tulia, wewe umelewa, hebu tulia wewe. Haya, twende.
Nyinyi kama Waislamu huwa mnatumia maji na mnasema kwa sababu Yesu pia aliweza kuwaosha wanafunzi wake miguu, pia nyani mnafanya vile na sisi hatufanyi. Ukisoma mstari wa 13 Yohana, soma mwalimu.
Yeye aliyekwisha oga
Kuanzia mstari wa pili.
13:2
Haya, 13:2 inasema hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
3
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, mavazi yake akatoa kitambaa kiunoni katika bakuli.
alifanyeje? Akaweka kando, akajifunga wapi? Akatia maji wapi? Hoja yako hoja gani kaka?
Mbona hamtoi nguo wakati mnataka mnanawa miguu? Kitu ya kwanza,
Ushawahi fika msikitini? Ngoja, ushawahi, ngoja subiri.
yeah.
Ushawahi fika msikitini mahali wanatawadha watu?
Sijafika.
Yesu alikuwa anavaa joho. Joho lina mikono mirefu mpaka huku, ambazo nyinyi mnavaa koti na tai. Ukifika pale msikitini, kuna mahali ambapo unatoa lile joho unaliweka kwenye hanga, lina hanga, ili uwe na nguo ambayo utaosha kichwa, mikono, uso na miguu kama ilivyosema Biblia.
Aya, tuendelee.
Subiri, umeelewa hapo?
Mahali pale nimeelewa.
Kwa hiyo sisi Waislamu tumejifunza kwa Bwana Yesu. Na kuja point B ya viatu.
Wacha nimalize. Mstari wa 9. Soma 9 mpaka 12.
Yeye aliyekwisha kuoga, sawa mwalimu?
Aya, Simoni Petero akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndiyo niliyosema, angalia, utawadhe kichwa, miguu, uso na mikono, hivyo hivyo tu.
Haya, Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu.
Haya, mpe kidogo.
Aliyekwisha kuoga hana budi ila afanyeje?
Kutawadha miguu.
Ina maana aoshe nini?
Miguu peke yake.
Sasa mimi nikitoka nyumbani leo ni Ijumaa ama nina msikitini, nimeoga nishamaliza, niko safi kabisa.
Yeah.
Nikifika pale naosha miguu naingia msikitini.
Tuendelee na hiyo kifungu.
Endelea.
Haya, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
Mwalimu atakapo chini yeye.
Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiyo maana alisema si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmelaaniwa na mmeelewa na hayo niliyowatendea?
Je, mmeelewa na haya niliyowatendea?
Kitu ya kwanza tunapata kwamba aliweza kuwatawadha miguu na akasema kwamba aliyeoga hahitaji hawezi tawadha, hawezi kuosha mtu mwili ila miguu peke yake. Kitu ya kwanza, miguu tunajua ni chafu. Wakati tunatembea mahali hapa ni miguu zote zinakuwa chafu. Ndiposa Yesu anasema kwamba ninawatawadha miguu. Ya? Huku Biblia inatuambia kwamba ninajua sio nyinyi wote ni wasafi. Kwa maana Simoni Iskarioti alikuwa ni mchafu, alikuwa anaenda kumsaliti, kumaanisha kwamba moyo wake ulikuwa ni chafu, moyo wake ulikuwa na mambo ambayo hayastahili.
Si kuna Simeon Iskarioti hapo?
Ndiposa alikuwa katika hali ile ya kuosha miguu.
Nasema hivi, swali lako ulilouliza nafikiri nimekujibu straightforward.
Yeah.
Umeuliza hivi, kwa nini Waislamu mnaweka maji ama mnatawadha misikitini?
Ninaenda mahali pale kwangu ilikuwa
Yesu amewatawadha wanafunzi wake miguu. Na mwisho wa hiyo aya, hebu mpe malize. Maliza hiyo aya chini. Tulipokuwa mfika mwalimu, endelea chini kidogo.
Haya, inazidi na kusema, nyinyi mnaniita mwalimu na Bwana hapo hapo, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ehe. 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 Ndio. Ehe.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu nyinyi kwa nyinyi, kwa maana
Ehe. Ehe. Mfanyeje? Maana nimewapa ili mimi.
nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo.
Ehe. Amin, amin.
Amin, amin nawaambia nyinyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake.
Ndio. Mkiyajua hayo
Mkiyajua hayo, heri nyinyi mkiyatenda.
haya mpe. Hoja yako na yangu, mimi nilikuwa nakuelimisha kwa nini sisi Waislamu tunafanya vile. Yesu alifundisha wanafunzi wake. Nyinyi ambao mnashika Biblia mnayo Jumapili kila kule kila wiki, hamfanyi vile Yesu kafanya.
ndio
Sasa ngoja, Yesu anasema aliyekwisha kuoga hana budi ila afanyeje?
kutawadha miguu peke yake.
Mnafanya hivyo?
Ukisoma 16 la
Subiri, mnafanya hivyo? Basi naingia B.
Kuna kitu sijaelewa. Wewe swali yako umeuliza Waislamu direct. Kwa nini Waislamu mkiingia msikitini mnaingia kwa maji? Mwalimu akajibu swali na akasema umeelewa. Upande wako hatujafika. Wewe unajiuliza swali alafu unajijibu. Wacha usikie upande wangu, hakuna aliyekuuliza. Upande wako nitakupa mwalimu wa Kiislamu mtueleze kama Wakristo, mbona mnaingia na mtawadhi? Mbona mnaingia na viatu? Kwa hivyo wewe unajiuliza swali na unajijibu.
ni sawa,
Kwa hivyo swali yako ambayo umeuliza, kwa nini Waislamu wanaingia msikitini wakitumia maji?
ni sawa,
Mwalimu kaongeza kipengele A, hata chooni umeonyeshwa ni kwa ajili ya usafi, mkakubaliana. Kwa hivyo upande wako inakuja swali, nawe uwe tayari kujibu.
ndio
Kwa nini mnaingia kanisani na viatu? Kwa nini hamtawadhi? Hii swali mwalimu atakuuliza upande wa Kikristo. Kwa pamoja. Kwa hivyo mwalimu, ingia kipengele B.
sawa sawa,
Kipengele B umeuliza juu ya viatu.
ndio.
Kwa nini tunatoa viatu tukiingia msikitini? Umeuliza hivyo? Sawa kabisa. Tunatoa viatu sisi Waislamu kwa sababu mahali tunapoingia ni mahali patakatifu, na mahali popote ambapo ni patakatifu hauruhusiwi kuingia na viatu. 3, 5 Kutoka.
Haya, kitabu ni cha Kutoka 3:5.
Ile utakwenda tu msikitini na mabuti mabuti yako tena, Allah vipi bwana? Wafikiria pale wewe mwingine unaweka positive na negative hapo. Mwalimu soma haya.
Inasema naye akasema usikaribie hapa.
Anzia 3.
Aya 3:3 inasema Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu alipoona Musa amegeuka ili atazame pale panapotoka ile sauti,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
akamwita vipi?
Akasema, mimi hapa.
Ndio.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Mungu anamwambia Musa usikaribie hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Kwa nini? Takatifu. Haya. Kwa hiyo sisi Waislamu, Musa, Muhammadi na Yesu mafundisho yao mamoja. Ikiwa Musa aliamrishwa vile afanye hivyo, ni amri kwa vizazi. Ndio sisi Waislamu tunavua viatu vya kuingia mahali patakatifu.
Sawa sawa.
Wewe unaamini kanisa ni takatifu?
Kanisa ni takatifu.
Na kitandani
Ni takatifu pia.
wapi unatoa viatu? Kitanda na kanisa?
Kitandani wote tunatoa.
Kanisani?
Sisi hatutoi.
Asalamu alaykum.
So nahitaji swali sasa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti anakuja, na kama kuna mwingine ako na swali anakaribishwa. Kama kuna mwingine
Zaliwa na mwanamke
kama vile Yesu amezaliwa na bila nini?
kama vile Yesu mwanamke bila mume, lakini kwa nguvu zake Mungu yeye ndiye alitumiwa.
Kwa uwezo wa nani? Hakuna mtoto uzaliwa duniani bila nguvu za Mungu, hapatikani wala hayupo.
Ni ukweli, lakini kuna mwanaume anatumiwa hapo, naelewa, lakini hapa kwa Yesu hakuna mwanaume alitumiwa.
Hakuna. Nasema hivi, Yesu kidogo tuelewane.
Yeah.
Mariamu amemzaa Yesu kwa uwezo wa Mungu pasina mwanaume. Hii ni imani ya Kiislamu.
Okay,
Hebu nikuulize, unamjua Adam?
yeah.
Mamake alikuwa ni nani?
Adam ndiye alikuwa mwanadamu wa kwanza.
Sijauliza alikuwa ni nani, nauliza mamake alikuwa ni nani?
Kweli? Aliumbwa hana mama wala baba.
Ana nini?
Hana mama wala baba.
Baba.
Lakini hapa hana
Baba. Kwa hivyo Adam alikuwa ni mtu kama mimi na wewe, lakini hana baba wala mtu.
mama au
Mtu wa pili namjua Eve, Hawa alikuwa bibi ya nani?
ya Adamu
Alitoka wapi?
kwa ubavu wa Adamu mke wake.
Wa nani? Akawa nani? Unaonaje mafupa kuwa binadamu na itembee?
Ni muujiza, lakini wacha
Tuende polepole. Kwa hivyo nyinyi wa Kristo huwa muangalii Adam, huwa muangalii Hawa, akili zenu zote ni sukuma kwa Yesu.
niombe ni
Mwenyezi Mungu aliumba, acha nimalize. Mwenyezi Mungu aliumba wanadamu wote katika system ngapi?
yeah.
Nne. Alimuumba Adam, hakuna mama, hakuna baba. Akamuumba Eve kumtoa kwa ubavu wa mwanaume pasina mwanamke. Akamuumba Yesu kumtoa kwa mwanamke pasina mwanaume. Akaniumba mimi na wewe kupitia mama na mama na baba. Mungu akamaliza.
Okay. Hatuwezi fananisha Adamu na Yesu, manake Yesu alikufa na akafufuka. Alikufa na akafufuka.
Yesu alikufa.
Na akafufuka. Na Adamu alipokufa hakufufuka.
Ngoja kidogo sasa.
Naomba tusome.
Kwa hivyo tofauti ya Yesu na hao wengine ni kwamba alikufa na akafufuka.
Na akafufuka. Kwa hivyo ako na uwezo kushinda, uwezo mlinganisha na hawa mitume wengine, akafufuka.
Kwa maana alikufa na akafufuka.
Ndivyo.
Sasa tuko hapo sasa.
Yeah.
Hii tofauti tuweke kando. Haya, Idris, dakika 5. Maiki yako hapo.
Tano nyingi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaka anakuita nani?
Hata Vincent.
Vincent.
Yeah.
Mimi nataka kwanza utueleze vizuri.
Yeah.
Kuna kufa na kuuawa. Yesu kafa ama kauawa?
Kauawa kwa ajili ya dhambi zetu
Na nani?
na Wafarisayo.
Wazuri wabaya?
Kwa saa hii sijui niwaweke wapi, lakini
Wacha mimi nikuwekee. Kama huna pa kuwaweka mimi nakuwekea. Mpe hiyo. Kitabu cha Luka
Haya, kitabu ni cha Luka.
22:22.
22:22.
Twende bio.
Haya, kitabu ni cha Luka 22:22 ninayo.
Aha.
Nasema hivi, 22 hii hapa.
Safi.
Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake,
Aha. Hebu mpe. Akitaja mwana wa Adamu ni nani?
Yesu.
Ni Yesu. Safi kabisa. Twende. Aha.
kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie.
Asante. Nini? Aha. Mpe. Linatumika neno ole wake. Hiki ni kiapo, si ni kweli?
Ndivyo.
Mtu yule anayemfanyaje?
Anayemsaliti
Kusalitiwa ni kuzuri kubaya?
ubaya.
Kitendo hiki kibaya cha kusalitiwa kilimpata Yesu.
Ndivyo.
Kwa hiyo kitendo kibaya kilitumika.
Ndivyo.
Mwanzilishi nani?
Yuda.
Yuda. Mpe huyo 3:23.
Haya, inasema shetani akamwingia Yuda.
Aha. Ndiyo. Mpe. Aliyemwingia Yuda nani?
Shetani.
Kwa hiyo mwanzilishi nani?
Shetani.
Kwa hiyo shetani ndio alisababisha Yesu kufanyaje?
Hapana.
Mpe tena, rudia, twende.
Inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Safi. Nini? Safi. Asante. Mpe. Huyu Yuda si mmoja katika wale 12.
Ndivyo.
Mpe, endelee, twende.
Akaenda akaondoka, akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Safi. Asante. Ndio. Asante sana.
Wakafurahi, wakapata naye kumpa fedha.
Wakafanya nini? Twende baba.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano.
Aha. Mpe. Aliyemsaliti ni nani?
Yuda.
Baada ya kuingiwa na nani?
Shetani.
Kwa hiyo shetani alitumika katika kifo cha nani?
Cha Yesu.
Sasa shetani mzuri mbaya?
Mbaya.
Kwa hiyo kiumbe mbaya katumika katika tendo zuri ama baya?
Tendo baya.
Kwa hiyo kifo cha Yesu ni
Ni kibaya, lakini ngoja
mpe sasa. Anamaliza sasa, nashuka. Kitabu ni cha Mathayo, twende katika andiko lake 27, andiko lake la 40 la 64.
Naam. Ehe. Ndio. Naam.
Twende baba.
27:64.
Aha.
Aya safi, mapito adhimu inasema, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho.
Safi. Ndio. Asante. Ndio. Wakamfanyaje? Maliza. Ndio. Asante sana. Mpe. Kuna kitendo kimetumika cha kufanya nini?
endelea.
Mpe arudie, kuwa makini. Twende.
Aya inazidi na kusema hivi
Asante.
na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Ndio. Asante. Mpe. Kuna kitendo kinatumika, ni cha nini?
Kuna udanganyifu.
Hebu rudia tena, weka tena na Biblia, mimi hata sina shida. Mpe.
Ndiyo ninayo.
Soma.
Haya inasema hivi, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho.
Aha. Ndio. Aha. Asante. Aha. Wakafanyaje? Twende. Nini? Asante. Mpe. Kuna kitendo gani kinatumika?
Akijatumika jamaa.
Wewe unanisikiza vizuri? Wewe unakatana na Biblia. Kuna udanganyifu, hakuna udanganyifu?
Kimetajwa lakini hakijatumika.
Kwa hiyo aliyetaja anasema kimetumika ama hakijatumika?
Hakijatumika, lakini anasema kisije kikatumika.
Mpe. Hebu rudia tena. Wewe hutanifundisha Kiswahili kaka. Mimi ni mtaalamu wa lugha. Maliza kipengele cha mwisho.
Aya, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Aha. Kuna nini inatumika?
Udanganyifu.
Mahali kuna udanganyifu kuna ukweli.
Hamna.
Kwa hiyo kifo cha Yesu si
Ni ukweli.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Nakataa hiyo.
Naja kwako bosi, naja kwako. Hebu mpatie rafiki yangu huyo anaongea sana mikono. Watu anaongea na mdomo, anaongea na mikono.
Mwalimu nzuri.
Kaka, habari? Naitwa Isaka, na wewe?
Abel
Abel, bila shaka ni Mkristo.
100%.
Naona unarusharusha mikono, kuna shida gani?
Sina shida,
Naona unaongea ongea mikono ukirusha.
sina shida.
Tatizo liko wapi?
Niko na swali kwanza, before nijue tatizo langu, kwanza nikuulize swali.
Haya, uliza.
Ngoja nikuulize swali langu.
Bila shaka nyinyi Muislamu naamini sisi Wakristo hatuna dini. Sawa kabisa, si ndio?
Hebu rudia tena.
Nyinyi Waislamu muamini sisi Wakristo hatuna dini. Sawa?
Sisi Waislamu ngoja kidogo.
Mko na hiyo imani Ukristo sio dini.
Unatusingizia wewe.
Sasa basi tuache hivyo kwanza.
Ngoja kidogo. Mimi siwachi.
Sawa.
Mpaka kieleweke.
Basi kama umekubali Kristo ni dini ama sio dini?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Wewe unasingizia Waislamu. Mimi chiama sasa Waislamu wamesingiziwa, mimi nisimame mwenyewe. Because Waislamu wamesingiziwa.
Bila shaka Ukristo ni dini ama si dini?
Ngoja
Jibu hiyo alafu mimi nikuulize swali langu.
pole pole. Hao Waislamu sijasikia mmoja akisema Ukristo sio dini.
Sasa nimetaka nijue Ukristo ni dini ama sio dini?
Sasa subiri. Sasa hao Waislamu hii swali kuuliza kwao ni ngumu because hao ni Waislamu. Hii ngoja kidogo.
Sawa.
Abe, hii swali Mkristo ndio angesaidia Waislamu kuwaambia jameni Waislamu, Ukristo ni dini. Lakini sisi ukituuliza kuhusu dini yenu tunakushaka. Hebu kidogo tumpishe huyu jamaa apite. Ama bado. Wewe Abe, ili Waislamu waonekane wako wrong na wapufu wako wrong, hebu Abel tuonyeshe ni wapi Ukristo ni dini.
Mwalimu, unajua unaenda kwa story refu. Mimi nimekuuliza, umenipa mic nikuulize swali. Na nimekuuliza swali kwanza, katika imani yako Ukristo ni dini ama sio dini?
Umesema hivi,
Hiyo swali nijibu kwanza. Ukishamaliza mimi nikuulize swali langu.
Patia maiki huyu, unaepa nini?
Umenikalisha hapa.
Quran sura ya 6 aya ya 19. Mimi siwezi kuzungumzia Ukristo wakati mimi sio Mkristo. Mkristo ndio atueleze Ukristo ni dini au sio dini. Hebu sikia yangu.
Aya 3:19. Aya safi inasema bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka dini ya haki. Hebu kidogo naongeleshwa.
Naam.
Aje nafasi kubwa. Dini?
Aya inasema hivi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Naam. Rudia tena, naongeleshwa, tuko pamoja.
Haya inasema hivi, bila ya shaka, yani bila ya wasiwasi, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Ni tulia msomaji. Kwa hivyo Uislamu ni nini?
Naam. Ni dini ya haki, ni Waislamu.
Hao ni kina nani? Sasa Wakristo watufahamishe, je, Ukristo ni dini? Mpe maiki.
Soma James 1:26.
Haya ndio namna hiyo sasa.
Yakobo 1:29.
Usisema ati Waislamu wamesema, hiyo ni kauli mbaya. Ni nyinyi mtuambie Ukristo ni dini, andiko ndio hii.
Dini iliyo safi. Haya, kitabu cha Yakobo.
Dini iliyo safi isiyokuwa nataka mbele ya Bwana ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane usiku.
Haya inasema hivi.
Kwenda kutazama mjane usiku na amefiwa na mumewe.
Haya inasema, haya kiatu hapa kitafunguka viatu, kamba.
Hiyo ni balaa duniani.
Inasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Now. Now. Asante. Now.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Asante. Allah. Allah. Hiyo ni sifa ya dini.
Kabisa.
Hiyo ni sifa ya dini.
Sikiza kwa hizo sifa, sijui kama uko ndani ama uko ndani.
Hiyo ni sifa ya dini.
Hiyo uko ndani ama uko ndani?
Mpe maiki.
Pole pole mpaka hata saa 2.
Mpe nijibu swali. Je, niko ndani? Qur'ani ishatuelezea. Mungu anauliza, araaita alladhi yukadhibu bidin? Je, umemwona yule anayekadhibisha dini? Huyo ni yule ambaye hasaidii mayatima wala hasaidii maskini. Hii ni sifa ya dini. Kwa mfano, upatie waambiwe chama kizuri kinayefaa wa Kenya ni kile kinatoa pesa ya CDF, inatengeneza barabara za China. Hiyo chama gani? Utasema ni Jubilee. Kwa hivyo umenipatia sifa ya dini, lakini jina ya dini haujanipa. Wewe mpe beki. Wewe dini yako ni gani?
Mwalimu, sikiza kwanza. Unajua mimi nimekuuliza swali, ukaniuliza swali. Nimekupeleka kwa Biblia, umenipeleka kwa Qur'an.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wapi Ukristo ni dini?
Wapi Uislamu ni dini?
Mpe
Sawa.
Mpe Qur'ani sura ya 6 aya 126.
Haya 626.
Unauliza makofi polisi, utakosa kweli?
Hatubahatishi bana, haiwezi.
Ama fumbi kwa store utakosa?
Ikose wapi?
Soma andiko.
Haya, inasema hivi
Anauza wapi Uislamu ni?
ni dini.
Soma andiko.
Haya, inasema na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ni dini.
Rudia. Rudia. Kumbe Uislamu ni nini? Wapi Ukristo ni dini? Mpe mwanafunzi.
Mwalimu, sikiza sasa. Sasa unajua unanichemsha vizuri. Ngoja kwanza. Mimi siogopangi. Sikiza kwanza.
Hakuna kuogopana.
Sikiza mwalimu, pole pole. Mimi ni mwalimu, ni mwanafunzi, sawa?
Asante, ndio.
Wewe umekuja kufunza, mimi ni mwanafunzi nimekaa.
Wapi Ukristo dini?
Sikiza kwanza mwalimu. Hayo maneno unatoka kwa Qur'an, sawa? Si umetoka Qur'an?
Si kitabu changu hicho.
Kitabu chako. Sasa niko na swali katika ile kitabu chako. Hiyo kwanza niweke kando. 1 minute.
Ngoja kidogo.
Ngoja mwalimu ananiogopa hivi na Mwenyezi Mungu.
Wacha ujanja.
Swali moja kwa Qur'an na unijibu.
Wacha ujanja. Wacha ujanja. Kabla ya swali ndani ya Qur'ani, umeniuliza wapi Uislamu ni?
Mwalimu, hata Qur'an bali inasema Uislamu ni dini. Na ni dini ya haki.
Ngoja polepole.
Mimi nataka nipe dini ya kweli.
Hebu pole pole. Hebu pole pole, pole pole.
Dini ya haki na kweli. Hapo nataka nipe dini ya kweli.
Kabla tufike ya kweli.
Hebu mwalimu wangu tulia kidogo.
Haya.
Ndugu yangu, mwalimu wangu umemuuliza wapi Uislamu ni dini? Amekutolea aya, subiri.
Sawa,
Amekutolea andiko Uislamu ni nini?
ni dini.
Akakuuliza wapi aya from Genesis to Revelation, wapi aya Ukristo ni dini?
Katika Biblia mwalimu tujapewa jina, yani jina Ukristo ni dini. Sikiza ngoja.
Peana maiki.
Sikiza.
Peana maiki.
Ngoja. Mwalimu acha kelele, mimi ngoja kwanza.
Chukua maji, chukua maiki.
Ngoja kidogo.
Chukua maiki. Peana maiki. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Huyu bwana si kama mlimuelewa. Alipokuja hapa alikuja na masingizio na madai. Ninyi Waislamu husema Ukristo sio nini?
Sio dini,
Lakini kauli yake mwenyewe amesema Ukristo sio nini?
sio dini.
Sasa ni sisi husema ama ni wao?
Wow, akianza na yeye.
Bwana atusingizia sisi. Waislamu takbir. Kwa hivyo amethibitisha kwa kauli yake kama Mkristo hawajapewa katika Biblia Ukristo ni dini. Kwa hivyo sisi Waislamu tunasapoti kauli yako, Ukristo sio nini? Kwa kauli yako, sio sisi, wewe ndio umesema.
Dini.
Kwa hivyo Waislamu, kwa ajili ya sala, wakati wa kuswali umefika, tunamalizia muhadhara hapo. Sheikh wetu Yahya tufanyie dua, kesho muhadhara huko. Siku ingine usiwasingizie Waislamu.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.